Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuna athari nyingi zinazosababishwa na COVID-19. Watanzania wenzangu, hususan za kiuchumi. Tunaambiwa uchumi wetu ni uko imara. Serikali imetuambia uchumi wetu uko imara sana. Hata leo Mheshimiwa Rais amerudia. Sikia waziri wa fedha bungeni majuzi hapa anazungumza jambo hilo. Lakini japo janga hili limedumu kwa muda mfupi, athari zake kiuchumi ni kubwa sana. Ni bahati mbaya sana kuwa pamoja na kulishauri bunge kuitaka serikali kuwasilisha rasmi taarifa ya utafiti kuhusu madhara ya COVID-19 kwa uchumi wa nchi yetu, jambo hili halikufanyika. Japo halikufanyika ndani ya bunge, natambua kwamba limefanyika ndani ya serikali. Tunaitaka serikali ile taarifa ya wataalamu wenu, taarifa ya wataalamu wa serikali ambao wamefanya utafiti kuhusu athari za kiuchumi kutokana na jangwa la corona, msizifanye hodhi yenu ndani ya serikali. Toeni kwa umma, umma ufahamu. Niliwaomba mlilete bungeni, hamkupeleka bungeni. Matokeo yake mimi nikasulubiwa kwa matusi na kashfa nyingi, lakini natambua mnayo taarifa ya wataalamu wenu ambayo mmeipata mwezi huu wa 5, inazungumza maeneo kadha wa kadha yaliyoathirika, na kuna maeneo mengine vile vile kwamba hawa wataalamu kwa msingi ule ule wa kuogopa wanaweza vile vile wasiwaambie ukweli unaostahili ambao sisi huku mtaani tunaishi nao. Ukweli ni kuwa sekta kadhaa zenye mchango mkubwa kwenye pato la taifa zimeathirika vibaya. Hizi ni pamoja na utalii na ukarimu, usafirishaji na maghala, fedha na bima, biashara za ndani na uuzaji na uingizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi, ujenzi na uchukuzi, na hata kilimo ikishirikisha uvuvi. Sekta hizi, ndugu zangu wa Tanzania, pamoja na ile value chain yake, na wanasema mlolongo wake wa thamani, unachangia asilimia 65, asilimia 65 ya pato la taifa GDP. Hizi sekta nilizozitaja zinachangia mchango mkubwa sana na kuzalisha zaidi ya asilimia 60 ya mapato ya fedha za kigeni kwa taifa. Foreign exchange generation. Sekta za utalii, usafirishaji, uuzaji mazao nchi za nje, uuzaji huduma nchi za nje. Hizi ni sekta ambazo ni roho ya uchumi wetu wa kuzalisha fedha za kigeni, yani foreign exchange, pamoja vile vile na pato pana la taifa. Sasa kuporomoka huku kutasumbua sana utekelezaji wa bajeti ya serikali na hivyo kukwamisha mipango mingi ya taifa na hata uchumi wa kaya moja moja. Sasa Chadema tunaendelea kushauri nini? Kama nilivyosema, tumeshauri mara nyingi. Sasa si lazima ushauri wetu upokelewe katika ujumla wake, lakini wanaohusika basi watafakari. Lakini ushauri unaotuhusu sisi wa kujilinda tutaufanya na tutaendelea kuufanya hivyo. Ni wajibu wetu, ndugu wa Tanzania, kuendelea kushauri. Hivyo tunapendekeza yafuatayo. Tuishauri serikali isione aibu kushirikisha wadau wengine kupata muafaka na nguvu ya pamoja kwenye vita hii. Serikali isihodhi janga hili, kwani linahitaji nguvu na mshikamano wa pamoja, kwani ni swala kwa kweli, yani nguvu ya pamoja mimi naisisitiza sana. Siombi kazi serikalini wala siombi uteuzi serikalini, lakini natamani kwamba kila mmoja na kila Mtanzania au taasisi ya binafsi, ya umma, shirika la dini, wenye mawazo ya kijinga, wenye mawazo ya kiwerevu, hebu tukae pamoja, tulione ni jambo la pamoja. Hiyo ndio jambo kubwa ambalo sisi tunalisisitiza sana na hatutasita. Na hata Mheshimiwa Rais nimezungumza naye mimi kwenye simu, nilimwambia Mheshimiwa Rais, tafadhali shirikisha jamii pana ya Watanzania ili jambo tulibebe wote. Huu ni msiba na msiba haachii mtu mmoja. Kwa nia njema kabisa, kwa nia njema. Tunasisitiza tena umuhimu wa utengemano na ushirika na mataifa mengine ya Afrika Mashariki, SADC, African Union, pamoja na nchi nyingine zilizo washirika wetu wa maendeleo. Tunashauri kipekee ushirikishwaji wa marais wetu wastaafu ili wamsaidie rais wetu ambaye kwa kweli tayari anabeba mzigo mzito wa serikali yake, na serikali yake ina mambo mengi inahitaji kupata msaada.
Sijaomba amchague mtu wa Chadema. Nimesema marais wetu wastaafu. Kuna mzee wetu Mkapa, sijamsikia karibuni. Kuna mzee wetu Kikwete, sijamsikia karibuni. Hawa ni viongozi wetu wastaafu. Hawa wanaweza wakakimbiana huko, rais wetu akaendelea na mambo yake mengine mengi ambayo anayo. Lakini hawa wamsaidie huku nyuma. Sisiombi mimi uteuzi, nimenarudia tena. Lakini wako watu ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndani ya serikali, wengine ni wastaafu, wengine wako nje ya serikali. Hawa watu basi, hebu wawekeni basi sasa wamweze kuongoza kuendeleza mapambano dhidi ya corona. Sasa serikali ione uwezekano wa kutunga, na hii nalirudia nikijua kabisa kwamba tumebakiza siku chache kumaliza bunge la 11. Lakini mimi nalisema kama Mtanzania, likipuuzwa sawa, litakutwa kwenye vitabu vya historia ya kiongozi wa upinzani alisema, mwenyekiti wa Chadema alisema, na wanachama wa Chadema wamesema. Serikali kuu ione uwezekano wa kutunga kwa haraka sheria ya bunge itakayosimamia utekelezaji bora wa vita dhidi ya corona. Hii itatuepusha maelekezo mbalimbali yasiyo rasmi ambayo sasa yanatolewa na viongozi mbalimbali wa serikali. Kila mmoja anatoka kwenye mkoa wake, kwenye wilaya yake, anatoa maelekezo yake, mpaka bwana mkuu wetu of course yule ndiye rais lazima aseme. Lakini sasa hebu tupate basi mwongozo ambao utatuguide kama taifa.
Wiki hii tunayoianza kesho itaendelea hivi, kufungua vyuo ili wanafunzi wetu waendelee. Lakini nimepanga pia sisi kama taifa kuruhusu michezo iendelee, kwa sababu michezo ni sehemu moja ya burudani kwa Watanzania. Lakini pia mpaka ninapozungumza hapa kuna mashirika ya ndege, sitaki kuyataja hapa, yameshabuku watalii wengine mpaka mwezi wa 8 ndege zimejaa kwa ajili ya kuja Tanzania kuanza kutalii. Wanakuja kwa sababu wanaujua ukweli, wanakuja kwa sababu Tanzania ni pazuri. Na mimi nimeshatoa maagizo kwa waziri wa maliasili pamoja na waziri wa uchukuzi waruhusu hizo ndege ziingie, na wala hawatawawekea karantini. Akishafika hapa, akishapimwa na temperature akakuta temperature iko kawaida, hana dalili za corona, aende akaangalia wanyama huko, akacolonize huko, akaende vizuri. Huru. Mungu wetu atatawala, lakini corona haitatawala. Tumekuwa na magonjwa mengi kama ukimwi, nayo ni virus, surua ni virus na kadhalika, lakini hatujakubali yatutawale. Uchumi wetu ni namba moja kwanza. Tukiufanya uchumi wetu ukalala, atalipa hata sadaka atakosa. Nasema uongo baba? Sasa hapa sadaka ingepatikana? Hamna. Lakini nitoe wito kwa Watanzania. Pamekuwa na maneno mengi ya kuongezwa ongezwa na kutiwa chumvi. Narudia, hofu ni ugonjwa mkubwa kuliko corona. Inawezekana wako watu wamepoteza maisha kwa sababu ya hofu au kudanganya. Yuko rafiki yangu mmoja injinia, na nataka niutoe mfano wa kweli. Alipata stroke nyumbani, akabebwa akapelekwa Muhimbili pale Jakaya Kikwete, akiwa amepata stroke, kiharusi. Amekaa pale, baada ya siku mbili tatu akiendelea kutibiwa, wakampima corona, Wakasema ana corona, wakamtoa pale Muhimbili Jakaya Kikwete Center kwamba huyu ana corona, anapelekwa Muhimbili Jakaya Kikwete. Amepelekwa pale Amana, akalazwa kwenye vitanda, watu wanamuogopa na corona. Baadaye ndugu zake wakasema sasa hapa kama bado amecheleweshwa kushughulikiwa hivi, ngoja tumchukue. Wakampeleka kwenye hospitali ya Aga Khan, na kule kwa sababu alikuwa ameshaambiwa na corona, akatafutiwa chumba kimoja, akaambiwa atoe advance kwanza milioni 6. Wakachangishana, wakatoa hizo milioni 6. Wakachukua tena vipimo. Walipoenda kumpima wakakuta hana corona. Ndipo wakamhamishia kwenye wodi ya kawaida. Sasa hivi ameshapona, yuko nyumbani anazungumza. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa namna gani watu wengine wamepoteza maisha yao kwa sababu ya kufikiria corona, corona, corona. Wapo wauguzi na madaktari walikuwa wanafanya Muhimbili na kadhalika. Kwenye siku za mwanzo walikutana na wagonjwa kuwahudumia, wakaenda wakafungiwa kwamba lazima wakae siku 14. Walikuwa madaktari 60 pamoja na manesi. Sasa ukishakuwa daktari, ni kwa namna gani utaacha kukutana na mgonjwa wa corona? Nilipozipata habari nikamwambia wafungulie, kwa sababu kukutana na wagonjwa wa corona ndio wajibu wao. Wanaendelea na kutoa huduma. Kwa hiyo katika mipango hii ya kupambana na ugonjwa wa corona kuna mambo mengi yameingizwa ya ovyo humu ndani. Wapo watu wamekuwa wakifariki, amefariki kwa ugonjwa mwingine, kwanza wanang'ang'ania kumpima. Wewe ameshafariki, unampima ufanye nini? Nguvu za kupima wanazo, lakini za kumhudumia mpaka afariki hawana. Na akipimwa kila kitu kinaandikwa corona, na wanamzuia asiende kuzikwa na ndugu zake. Sasa kama umempima, unaogopaje kumruhusu ndugu zake waende wakamzike mahali walipo? Ni mbinu za ajabu za ovyo. Kwa hiyo nitoe wito kwa madaktari, kwa sababu najua watanisikia, na Wizara ya Afya. Mtu atakapofariki kwa ugonjwa wowote, hata kama ni kwa corona, lazima afikishwe na aheshimiwe kwa maziko ya kawaida kutokana na heshima ya ubinadamu. Corona sio Ebola. Corona sio Ebola. Mbona wa ukimwi hatuwatengi? Nao tuwatupe huko huko. Mbona wa TB hatufanyi hivyo? Mbona wa surua hatufanyi hivyo? Nayo ni virus. Ni mwelekeo tu wa ovyo ambapo saa nyingine watu wetu tumekuwa tukidanganya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.